Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumekuletea ujumbe ambao ameweza kuandika Huddah the Boss Chick kwenda kwa Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana kuweza kufikisha 3 million followers na kuonekana kujidai, kuonekana kujivunia, kufurahia.
Kufurahia. Yeye alifurahia kwamba mashabiki
Lakini pia hicho ni kiwango ambacho hata Huddah the Boss Chick angekuwa ameshakifikia angefurahia pia.
wangefurahia pia. Kwa
Hata kama asingetuonesha, lakini nyumbani kwake pale nimepiga.
huenda hata huenda kina Huddah wanasema da, mimi kwenye game kitambo sana. Yaani mimi nipo kwenye ni superstar kitambo, Tanasha juzi kati kanipita na kunipita. Kwa maana yake ndio maana anasema anatoa kama vile ya kwamba yaani mimi najulikana kitambo sana, afu leo hii tu Tanasha amekuja juzi kati kanifunika followers.
Hiyo pia hiyo kitu ipo.
Kwa hiyo maana yake ndio maana nasema hivi watu asilimia kubwa wanafuata tu mambo ya gossiping nini, udaku udaku.
Anasema kwamba akaja akaandika kwamba eti yani katika huu mwaka 2020 bado uko kwenye dhama ya kuwa na followers wengi.
Unafurahia.
Bado tu, watu tuisha move huko.
Jamani.
Bado tuko kwenye dhama za kuwa na followers wengi.
Lakini mbona
Anasema watu masuperstar wa Kiafrika kuwa na mafollowers wengi sasa hivi haitishi. Kwa sababu anasema kwamba kwa sababu hata makampuni anajua kwamba hao mafollowers wengi wanaokutafuta wanaokufuata wewe, sio kwamba mimi nikiingia mkataba na wewe ndo vitu vyangu nitauza.
Utauzika.
Hao mafollowers wengi 90% ni nani?
Ni watu wa Mbeya
Ni watu ambao wanapenda udaku. So wamekufuata wewe ili kuwapa nini?
kupata taarifa kutoka kwa yap.
Kuwapa taarifa tofauti tofauti, udaku na nini na vitu kama vile. Tukasema sawa, haina shida, wacha sasa tuone ma comment za watu wanasema nini.
Watu wameshusha maoni yao
Kwa sababu Huddah the Boss Chick anasema kuwa na followers wengi sio sababu. Swala ni kwamba benki kwenye account yako una shilingi ngapi?
kwenye akaunti yako ya benki kuna balance, kuna kiasi gani cha pesa ambacho utajivunia
Kwa maana yake sasa Huddah maana yake anamtishia Tanasha eti kwamba yani wewe unaongea
kwamba Tanasha lakini Tanasha ana nyumba ana nyumba yake yule.
hata kama Huddah unaweza kuta ni moto kwenye game kitambo ndugu yangu.
Ya, superstar kitambo Huddah si nini wanaimbwa wameimbwa sana hawa watoto yani anaimbwa tu yani si mrembo kama Huddah the Chick.
Eti anaimbwa tu.
Watu wamemwimba sana yani unajua hata kama sipoimba yeye kile kitu cha kuwa tu anaimbwa imbwa tu anasema mimi ni superstar. Kwamba mrembo kama Huddah the Chick si nini vitu kama hivyo. Sasa hapo unajikuta yani anajikuta mimi ndo superstar.
Sasa wadaku bwana wakaja wakachukua ujumbe na kusema kwamba haya ndiyo maneno aliyoyaandika Huddah the Boss Chick baada ya Tanasha kuwa mwanamke pekee mwenye followers wengi nchini Kenya, nafasi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Huddah. Okay.
Wivu unamsumbua.
Wivu. Kwamba yeye ndo alikuwa juu.
Kwamba alikuwa anaangalia kutoka kama superstar wa Kenya, anaona yani tena wakalisha. Sasa kangoja kumfunika Katanasha chuki.
Kumbe Huddah ndo alikuwa anaongoza.
Si ndio hapo sasa ndugu yangu alikuwa lazima aumie kwamba da, yani mimi ndo kanifunika huyu.
Lazima ikume. Lazima ikume. Lazima ikume.
Lazima ajisikie vibaya. Ni sawa na leo hii followers wa Harmonize wapande ghafla wamzidi yule brother anayeongoza kwa followers wengi Tanzania, Diamond mwenyewe Simba, ambaye anaelekea milioni 12, asije shanga tu milioni 14 Harmonize.
Diamond. Lazima umuume.
Nafikiri Monde atafurahia. Monde anaweza kukwambia check namba zangu Instagram, check YouTube subscribers, okay.
Sasa akapitwa sasa.
Alafu akachap na mapema lazima udogo tu nini?
Sasa akachanganyikiwa.
Ndio sikia marobot anaanza kusema udogo robot. Hivi kweli mwangu hebu mjiulize. Alikuwa na milioni 6, alikuwa anaelekea 7 sasa hivi.
Kwa hiyo wenyewe anaanza kuamini robot.
Hapo yani alafu zipige ta 14 milioni followers. Sasa juzi tu alikuwa na milioni 6. Sasa kwa 6.7, si 6 point ngapi? Mbona sikafika hadi kwa sasa hivi tu? Kwa maana yake ni robot huyu. Lazima uchanganyikiwe. Kwa hiyo Huddah naye baada ya kuzidiwa kajisikia vibaya huenda, ndio maana asema hivi. Sasa twende kwenye benki, unajua twende sasa kwenye balance ya benki una shilingi ngapi? Lakini unaweza jua anaweza kumtishia pesa.
Anaanza kumtishia hela.
Lakini unaweza jua pia Tanasha, uwezo Tanasha ana pesa zake, yani hizo pesa anazotumia labda hata ni pesa ambazo alipewa na wazazi wake.
Tanasha kwa sasa hivi najua kabisa hana hela. Mimi binafsi hana hela kwa sababu si muziki ndo kwanza anaanza.
Kwa nini?
Yaani uwezo ukasema eti muziki umeshamuingizia matunda kiasi kile,
Sio kama anaweza kata ana kipunga tu cha benki, yani account yake za babake atashapewa tu mapesa, yani zile unakuta anatumiaga bado anatumia za wazazi, zile za kwake bado hajagusa.
hata urithi. Wenda mtu msiri, moyo wa mtu kichaka.
Unacheza na watu wewe. Mtu msili kama wewe mtu anakuambia sina shida na gari, Magari gari ninazo nyumbani, yapo nyumbani naendesha, kwa maana yake alafu ile gari ile ngoma ile
Yapo nyumbani nikitaka naendesha. Lakini Huda yeye anaamini mimi namzidi huyu binti hela.
yeah, useme ndo hivyo kwa sababu mara maskini mara anadaiwa si shilingi ngapi zile ndogo ndogo hela, wanasema huyu kweli kama anadaiwa na hela ndogo kama hii, basi kwenye akaunti yake hana kitu.
Anazidi kupata uaminifu zaidi.
Kwamba huyu mara sio anadaiwa hela makeup, hela si shilingi ngapi, hela yenyewe ndogo tu yani.
Kwamba anadaiwa hela ameka.
Sasa watu wanawashiana siku hizi.
Acha.
Masichana wanaibishana.
Yaani kuaibishana yeye.
Nimeona Faima alimwashia yule mtangazaji wa Wasafi nani Alia.
Alia.
Si hela si kasema jamani mbona wazo kuaibishana? Jamani kwa nini simpigie simu?
Sasa na Jackie yeye alikuwa anasemaga tu anawaunganisha wote.
Nitawataja.
Nitawataja kwa majina, wanaleta.
Alafu mmoja mmoja anaanza kuleta.
Wanaanza kuleta wenyewe.
Hataji, hamtaji mtu lakini. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Unapenda watu wanapenda.
Fema naye angaandika tu lete langu. Sikutaji jina lakini unajijua.
Leteni hela zangu. Kufikia kesho mimi nawalipua fresh.
Haijalishi mimi nilikuwa ni mwanafamilia wenu, maana yake unajua huwa ni Wasafi hao.
Huyu hapa atakuwa ni Wasafi hapa hivi.
Unataja kwa majina.
Unataja mpaka jina kabisa na
Ukizingua na kutaja na wataja na majina.
Sasa hapo ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo Huda kamind sana.
Ya Huda Kamandi bwana kupitwa na mwanadada Tanasha wakati nafasi ilikuwa yake bwana.
Sure.
Huyu hapa anasema kwamba atajua hajui. Kwa sababu kwamba hey guys, perfume nzuri na body spray for men na kwamba na mtu yoyote niambie please. Huyu ni tangazo, lakini mwingine anasema kwamba followers wa Diamond hao, kwamba ati hao ambao wanao Tanasha ni followers wa Diamond.
Kwamba milioni 3 wa Mondi Simba.
Kwa Huda yeye kapambana mwenyewe kuwapata wale.
Ila Huda angepata upepo hata kuja kwa Mondi. Asi tulikuwa tunaongea kwenye M6 5.
Ya. Huyu mwingine anasema kwamba yani 3 milioni ndio anaongoza Kenya nzima. Kwa sababu kwamba followers wenyewe kwa wapata bongo. Kwa sababu kwamba huko si kama huku tu. Tunaopenda mitandao. Kwa sababu kwamba hilo nalo neno. Kwa sababu kwamba pamoja na kujiita star girl lakini wapi? Hana nani huyu Huda kwamba huyu hapa anasema kwamba yani 3 millions anaongoza Kenya nzima.
Nani huyo? Huda.
Huyu hapa anasema kwamba followers kwa wapata bongo. Huyu mwingine akaja akasema lakini pia tuko Kenya. Wanapenda mitandao kama tunavyopenda sisi huku. Pia naona Wakenya siku hizi wanafuatilia sana.
Hizi wako moto sana.
Kwa maana yake swala zima la kufollow naona ni wazembe tu.
Yeah. Ila tu wanapenda kufuatilia tu yani kama nenda anamsearch Tanasha kama Tanasha ila hataki kumfollow. Anaangalia ya mtu anatafuta na shida.
Inawezekana pia hiyo. Kwa sababu kama watu wa Kenya si unaona Wakenya ewa.
Mtandaoni sana wako active mno yani.
So hata mimi together hapa watu kutoka Kenya wanamfuatilia Tanasha wengi.
Lakini so huenda ni wale
Nendeni kule kwenye Instagram mfollow bwana.
mfollow Tanasha na nini vitu kama.
Wamesha mfollow ndio maana wamefikisha milioni 3.
Okay. Kuna wengine wazembe wazembe tu wanamsikilizia tu yani.
Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, kumbe Kenya bado wako na utoto, kwamba na utoto hivi. Yes, sijui ana maana gani kwamba kumbe Kenya bado wako na utoto hivi. Naona labda hajapenda Huda kubishana bishana nini eti.
Kubishana bishana ile. Yeah.
Kwa sababu kwamba nao tumehamia Kenya. Uwi, sema umbea zao hata sio tamu. Kama hapo anasema kwamba kama hapo wanashindanisha followers, kitu ambacho huko Bongo hata kina mashiko.
Watu washahama kina Shilole na milioni 6-7 huko anaelekea.
Eti sasa kwa tunataka kuhamia umbea wa Kenya lakini hauna mashiko.
Hawana mashiko.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote